Ule alikuwa makamu wa rais na kina Sakaja jana, mahubiri ilikuwa kitabu gani? Alisema nini? Introduction ilikuwa nini? Alitamatiza namna gani? Jana ilikuwa kanisa ni kanisa. Yaani waliona kanisa sio parliament, kanisa si mahali pa pesa, kanisa si mahali, ni mahali pa kuwanga moyo, ni mahali pa kuweka moyo wa mtu alishwe, asikie moyo uhusiano wake na Mungu wake, ajue kuheshimu watu, aulizwe, je, wewe kama hapa ukifa unaona utaishi na Mungu wako namna gani? Aliulizwa jana, wewe leo hii yale unafanyia Mungu, unajua kazi ile unafanya iko na kuweko, iko na ukumbusho mbele ya Mungu, iko na maana kubwa, iko mpaka na crown, iko na mpaka madaraka kule kwa Mungu. Inajua ni Mungu alikupea kipaa kazi ya kuwa senator, kuwa gavana, kuwa huyu kuwa, yaani hiyo pesa uko nayo sio yako, na hatukuweki na pesa zuku zako za siku ziki, lakini unasaidia sana. Sasa walikuwa separated, wape pesa ni kipawa umepewa na jitoa, hapana tangaza.
Ndio.
Mimi napenda bila Uislamu wanajenga msikiti, je, kusikia mkichanga na msikiti ya mabilioni matrilioni na milioni na sijawahi sikia wakifanya. Ukienda pale kwa msikiti, kuna mmoja nilienda nikaachia pesa zangu zaidi ya 20,000 pale Eastleigh, nikasahau hapa. Alikuja akaniuliza kuna kitu umewahi kuacha hapa Muislamu? Nikamwambia ndio. Ngapi? Hivi. Ah, akaniambia kuna bahati, karibu ipelekwa wapi? Kwa msikiti. Eh? Unaona sasa ile upendo wa kuwa kuonyesha watu wewe ni nani katika hii safari. Unajua tumewachia wanasiasa sana sana sana, wakasahau watu wa mahali ya pale.
Ndio.
Isa alimwambia yule mwanaume akasema kulikuwa tajiri na maskini, tajiri akafa na maskini akafa, lakini wakati ule walikutana katika mahali pale kwa Ibrahimu, eh? Maskini analia, anasema tajiri analia, anasema mtume Lazaro achoke nchi ya kidole chake majini auvurugize ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Akaambia Ibrahimu, Bwana hatukuji huko kwako wewe, huko kwako kuna shimo kubwa hivi hatuwezi kufika huko. Ulifanya uamuzi wako ugali hai katika nchi walio, ulifanya uamuzi wako ugali Kenya, ukawatenda Wakenya kwa sababu tajiri yako watu hospitali kumpeleka, hata makomba ndiye alikula, umbwa ndiye alikuwa daktari wake. Je, utakubali umbwa akuwe daktari wa mtu kweli? Nikimalizia, Panya na mzee Fisi walikuwa marafiki wakubwa sana. Sasa Fisi, panya anaendelea kuwa kunawiri, anaendelea kunona.
Ndio.
Fisi anamuuliza, nini nakondeana hapa? Shida ni nini bwana? Wewe unakula nini? Unakunywa nini? Unakaa vipi? Siku moja panya akamwambia, wacha nitakuonyesha. Panya akampeleka kwa tajiri, akamwangalia, angalia pale kwa dirisha. Tajiri anakula pale kwa meza, vinono vinono vimejaa, anakula kadogo, anakula kadogo, anakula kadogo. Mara moja fisi akaanza kutamani, mate ikaanza kutiririka, ikaangukia pale kwa tajiri. Tajiri kuangalia, akaona fisi ndiye anamwagia mate, kachukua kitu na akamwambia, bwana, hii tunakulaka wakati wanalala. Fisi hakukubali wakati wanalala kama panya, na ndio fisi akaangamizwa. Uchague kuwa kama panya, ukulanga wakati wamelala.
Wamelala.
Shukran, shukran papa.
Asante sana na karibu tena ndugu Mbaite. Anasema hiyo story ni kweli na sasa ndio tutaiona, nasema mtaiona vizuri sana. By the way, Simbajike,
Naam.
kundi la wapiganaji kutoka nchini Somalia Al-Shabaab wamefanya mambo yao tena jana.
Mm.